Heri ya mwaka mpya mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Ninayo furaha kubwa kukutana nawe kwa mara ya kwanza kwa mwaka wa 2023. Mimi ni Faraja Masa Rajale Prince nikikukaribisha katika makala yetu Habari Nyumbani toka AC Company TV, chaguo la wengi. Makala Habari Nyumbani ni makala ambayo inakupa fursa ya kuweza kujua habari muhimu toka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. AC Company TV ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated.
Soyez les bienvenus.
Hello.
Bonjour.
Mbote.
Mwabio e Vini.
Musingo.
Muvyusire.
Kwa habari,
Matukio, burudani, elimu
na tamaduni.
Usikose.
Kufuatilia.
Kila siku
AC Company TV.
Chaguo la wengi.
Ibolingo.
Yaliyomo hii leo mpenzi mtazamaji ni pamoja na kuondoka kwa waasi wa M23 katika eneo la Rumangabo lawapa tumaini la usalama viongozi wa mashirika ya kirahia huko jimboni Kivu Kaskazini. Na serikali ya Rwanda yadai kuchoshwa na wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiongozi wa Emo ya Mbondo katika jiji na tarafa la Uvira amefanya kikao na wanamuziki wenye asili ya Kibembe wanaofanyia kazi yao katika jiji la Uvira leo hii Jumanne ya tariki 10 mwezi Januari 2023. Tuungane mwanzo hadi mwisho wa makala haya mpenzi mtazamaji wa AC Company TV. Barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, tuanze na habari za hapa jijini Uvira ambapo kiongozi wa Emo ya Mbondo amefanya kikao na wanamuziki wa asili ya Kibembe wafanyao kazi zao katika jiji la Uvira leo hii Jumanne ya tariki 10 mwezi Januari 2023. Tulipozungumza naye alitueleza yafuatayo.
Ni Wabuchibwa Bwenge wa Ime Fanuel, kiongozi wa Emo ya Mbondo Uvira. Ndiyo, leo nilikuwa na wasanii na sio mara ya kwanza ninafanya kikao nao, ni mara ya tatu sasa tangu tunaanza vikao pamoja nao, sababu kama vile mutualite na kama vile tunavyosema emo, manake umoja. Ile umoja ina lazima ya kukusanya watu wote wawe pamoja. Na wakati nimechukua madaraka na kwa hii miaka ambayo nimetumika, nimejikuta kama vile wao walikuwa kama vile wako kando, kama vile sio Wabembe, na ikabidi niwakusanye niwaweke pamoja ili wajue kwamba wao ni Wabembe na ni lazima washughulike pamoja na Wabembe wengine. Hiyo ilikuwa lengo kubwa ya kuwafanya wawe pamoja, sababu kama vile wanavyosema wahenga, watu wanasaidiana, na vile wao wako katika kazi moja, wana wajibu wa kusaidiana katika ile kazi yao ambao wanayoifanya. Kama vile wanamuziki ni lazima wasaidizane katika muziki, wavuta bangi wanasaidiana katika bangi, wapiga ngoma wanasaidiana katika kupiga ngoma, na kila tabaka ni lazima tuiweke pamoja, wakutanane, wawe na vikao vya kuangalia namna gani kati yao watajiendeleza na kuendeleza jamii zetu. Ndiyo shabaha kubwa ambayo ilitufanya leo tupate kukutanana nao na kuzungumza nao. Tofauti na nyumbani, watoto walioko Uvira ninaona kama vile wana maendeleo mazuri kimuziki, sababu kila kongamano linalofanyika Uvira wanatoka wa kwanza hadi watatu ni wao. Ingawaje wanaweza wakakorofesha wakaweke mtu wa pili mwingine au wa kwanza mwingine, lakini tunavyowajua na tunavyosikia wanaweza wakachukua nafasi ya kwanza hadi ya 10, lakini sababu sio kwao, wanawekwa wa kwanza, wanachanga wanachanga, lakini wao wanafanya mziki vizuri, na tunaona katika ule mziki wao hawawezi wakaendelea peke yao bila sisi kuwasapoti. Ni lazima tuwasapoti, na katika kuwasapoti ni lazima tuwaweke pamoja ili wapate kuendelea vizuri. Wabondoto ulimwenguni, kwanza tunawatakia kila laheri la mwaka huu ambao tumeanza wa 2023. Pamoja na hiyo tunawatakia Kuwa na umoja zaidi na kuchukuliana, sababu kama tunachukuliana tutasaidiana, na wakati tunaposaidiana tutaendelea mbele zaidi. Kwa hiyo umoja ndio utatusaidia zaidi sana kwenda mbele. Kwa hiyo tusiachiliane, kila watu pale waliko waangalie namna gani watashikana mkono kwa mkono na kwenda mbele.
Huyo alikuwa ni kiongozi wa Emo ya Mbondo katika jiji na tarafa la Uvira. Tubaki tu hapa mjini na jijini na kwenye nchi ya DRC ambapo baada ya waasi wa M23 kuondoka katika eneo la Rumangabo ambapo kunapatikana moja kati ya kambi kubwa za jeshi la taifa FARDC, viongozi wa mashirika ya kirahia katika jimbo la Kivu Kusini wamepata matumaini ya kuwa na usalama tena katika maeneo hayo na kuahidi kurejea kwa wakazi wa maeneo hayo. Nikufahamishe kwamba waasi wa M23 waliondoka katika eneo hilo la Rumangabo tariki 7 Januari 2023. Na huko Rwanda ni kwamba serikali ya nchi hiyo imesema haitaendelea tena kuwapokea wakimbizi kutoka katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wake, Rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame amesema kuwa Kigali imekuwa kama nyumbani kwa wakimbizi hao kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Hivyo ameitaka jumuiya ya kimataifa kuishughulikia swala hilo la wakimbizi, akieleza kuwa nchi yake imechoshwa na kubebeshwa mzigo wa wakimbizi hao. Tulipozungumza naye mwanaharakati wa masuala ya siasa Bwana Dr. Miala Natangani David alitueleza yafuatayo.
Kama vile mwanasiasa na tena kiongozi, nimepokea maneno kama Bwana Paul Kagame ameasi mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao umesema dhidi ya wakimbizi, kwa sababu ukisema ya kwamba hautapokea wakimbizi kutoka nchi jirani, hapo tayari umevunja mkataba ambao umesainiwa hapo Geneva kwa sababu ya haki ya wakimbizi. Na kitu cha pili, sio shida yeye kukataa, kwa sababu yeye ni mtumiwa ambaye anatumiwa kwa kusapoti vikundi vya waasi ambavyo viko katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ameona ya kwamba akiwapokea tena wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, itaonekana tena ule mchezo yeye Kagame anaufanya mara kwa mara wa kusapoti vikundi, kwa sababu hao wakimbizi anawasema ambao wametoka katika nchi ya Kongo, kati yao ndio hao amekwenda kuwaweka kuwa M23 wanasumbua katika mashariki ya Kongo. Sasa kwa kuona ana tuhuma nyingi za Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika, inaonekana kwake asitishi kupokea wakimbizi, kwa sababu yeye akipokea wakimbizi kwake anaogeuza kuwa wanajeshi kwenda kuleta usalama mdogo katika nchi ya Kongo. Na hicho kwetu tunaona ni furaha, kwa sababu itakuwa afueni kwa wananchi wa Kongo ambao wale wote wa Kongo wakienda kukimbilia katika nchi ya Rwanda, kulikoni waende kuwa wakimbizi, yeye Bwana Kagame anawachukua kuwa wanani wanajeshi wakuja kuleta usalama ndogo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaomba Umoja wa Mataifa kuchukua vikwazo dhidi ya nchi ya Rwanda kwa sababu amevunja kanuni na mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya wakimbizi. Bayana, ndugu mtangazaji, kwa sababu hata kama angeliwacha au aendelee, Kongo na Rwanda hatuna uhusiano mwema, kwa sababu cha kwanza yeye Bwana Kagame anakwenda kuwasapoti vikundi vya terrorist ambao ni wa M23. Hata kama akisema amesitisha kupokea wakimbizi kutoka Kongo, hiyo haizuii kitu. Kitu kikubwa ambacho tunaomba Bwana Kagame asimamishe kuwasapoti vikundi ambavyo vinakuja kumwaga damu ya wananchi isiyokuwa na hatia.
Na ni hapo ndipo tumefika mwisho wa makala yetu kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji. Nikukumbushe tu kwamba ulikuwa nami Faraja Masa Rajale Prince, na kwenye upande wa pili wa kamera alikuwepo Abema Charles. Pia sitokosa kukishukuru kikosi kizima cha AC Company TV kwa kufanikisha hili zoezi la kukufikishia makala hii. Tukutane katika toleo lifuatalo. Alamsiki.